Hii hapa ni exclusive interview ya familia ya Ally B, lakini pia pamoja na kundi la Ziki la Nazi akina Sisco, vitu kama hivyo. Wameweza kufunguka punde baada ya wao ku raise issue ya kwamba Susumila aliweza kuperform nyimbo za marehemu Ally B bila idhini ya familia ya Ally B ama bila idhini ya kundi la Ziki la Nazi, as you know kwamba wako pale kina Sisco. Sasa hii hapa ni exclusive interview ambayo amefanya Tizo wa leo. Kwa hivyo hii ni kwa hisani ya Tizo Media, credits zote zinakwenda kwa Tizo Media. Hii ni audio hapa tunakwenda kucheza, tusikilize mwanzo mwisho exclusive interview ambayo yes msikaji amefanya pale Tizo wa leo. Sasa tuwasikilize alafu tunaambie inakuwaje. Lalama kubwa tu ni kwamba analalamika Susumila aliweza kuperform nyimbo za Ally B bila idhini, bila consent, tuseme hivyo, vitu kama hivyo. Tusikilize kitu gani tunachokizungumza hapa, lakini baadaye pia tuweze kumtafuta Susumila tuone ana lipi la kuzungumza kuhusiana na usemi wa familia ya Ally B.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani Hamis Ali kwa majina kamili. Mimi ni mdogo wa marehemu Ally B ambaye ndio nawakilisha familia ya nyumbani na pamoja na vijana ambao niko nao hapa ambao ni wa Ziki la Nazi lebo. Kwa hivyo kuna maneno ambayo mimi yamenisikitisha kidogo ambayo nimesikia ambayo sikuyapenda na sikuyafurahia, kwa sababu marehemu Ally B alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika, lakini tuseme katika hizi siku mbili tatu kuna msanii, lakini kwa vile amejitokeza na nimeona katika picha fulani za kumtaja jina lake kama Susumila. Susumila ni mwimbaji mkubwa, mwimbaji mkongwe na namheshimu, na ni mwimbaji ambaye alikuwa wakiwa na Ali, lakini si katika grupu moja, kwa sababu ilikuwa ni Susumila na huyu Ally B Ziki la Nazi, ambao Ally B Ziki la Nazi ni lebo yake ya Ziki la Nazi. Sasa kuna jambo mimi limesikitisha ambalo limenishangaza mpaka nikashangaa kwa nini na kwa sababu gani Ally B marehemu amepumzika, alafu how come hawa vijana grupu la Ziki la Nazi ambao ni kama kina Sisco, kina San Ante, kina Juma Jeshi ambao wanafaa waweze katika performance anaweza kaimba nyimbo ya kina Ally B. Unaelewa? Waweza kaimba nyimbo zote wanavyotaka. Nimeshangaa, nimeona video ambayo wewe ndugu yangu Susumila, pengine mkubwa wangu mdogo wangu, nakupa heshima sana na congratulations kwa nyimbo zako, nilizipenda sana, lakini kuna pahali kidogo mimi familia kama msemaji wa familia nyumbani nimeshangaa na nikakushangaa wewe, sheria za muziki unazijua. Sheria za muziki unazijua from A to Z, na unajua kama jambo gani nikifanya kwamba nimekosa, na kama familia ipo. Swali langu ambalo nakuuliza kama wewe Susumila, nani amekupa ruhusa ya kwenda kuperform? Alafu nikaona video mimi mwenyewe kama mdogo wa Ally B, wacha nimetuma vijana waongee kwa sababu nilikuwa na kazi zangu, lakini sasa nimeona comment fulani za kwamba kuna watu fulani wameongea kwamba kwani ilikuwa Susumila ende akaombe ruhusa Ally B. Hao vijana walioongea wameongea kimakosa, si sawa, kwa sababu Ally B tumwacheni apumzike, lakini kuna heshima fulani zinafaa ziwepo. Kwa hivyo Susumila alikuwa anafaa, unajua familia ya kina Ally B iko hapo, aidha kama mimi ndugu yake mdogo wake ungenifuata brother, mimi kila pale nikiperform nilikuwa nataka niweke nyimbo ya Ally B, at least jina lake liinuke au muziki wake uinuke, lakini wewe umetumia kifua chako mwenyewe ukaimba nyimbo zako, baadaye ukaimba highway mama highway highway mama. Hiyo hata nadhani katika sheria za muziki, katika music rights, then this time nikisema mimi nitaenda mbele, nadhani naweza ikawa ni kesi kubwa sana. Kwa hivyo wewe umetumia kiwango cha kwamba hata hawa vijana ambao ndio shughuli zao wanashindwa hata jua wataanzia wapi, ambapo wewe si kazi yako. Wewe imba nyimbo zako please, nakuomba imba nyimbo zako brother, tupe heshima, wapatie familia kama mimi pamoja na wazazi wangu na wengine, wapatie pia vijana heshima. Hawa vijana kwanza ndio sasa wanainuka. Susumila, wewe ni mtu mzima. Susumila wewe umeinuka. Susumila nyimbo zako ni nzuri. Susumila hata mimi nyimbo zako pia nazipenda, lakini ukweli ni kwamba umekosea. Ukweli umenikosea mimi na umevunja mpaka heshima ya familia ya Ally B, kwa sababu umenadhani inaweza kuwa labda umechukua kifua chako mwenyewe cha kusema wacha nifanye hivi niangalie nitafanya nini, pengine labda umefanya hivyo. Kwa hivyo nakuomba unipe sababu ya kwamba kwa nini ukaimba nyimbo ya Ally B. Please nakuomba unijibu kwa nini umeimba nyimbo ya Ally B na wewe unazo nyimbo zako, kwa sababu mimi najua hata wewe na Ally B mlikuwa marafiki, na najua mimi na Ally B hakuna kitu ambacho kwa kunificha, au nikitaka kuongea naweza nikaongea.
Lakini wacha nipunguze tu hasira zangu. Lakini nikitaka kuongea naongea. Kwa sababu hata kuna wakati pia unajua binadamu huko sana, na kuna kipindi na Ally B kwa mwelewani. Urongo kweli? Lakini angalia brother yangu aliniambia, nikamwambia hapana, yule ni mwenzako. Na kuna kipindi nadhani mkuja mkaitwa wewe na Ally B. Mlikuja mkaitwa mkasawazisha. Si ni kweli? Au nadanganya? Please, kuna mtu kama Jay Fondo. Jay Fondo is my brother. Jay Fondo ndo alianza kumunua Ally B. Unaelewa? Kwa hivyo please, hata nampatia salamu ndugu yangu Jay Fondo, mwambie Susumila. Please, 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 mwambie Susumila ajaribu kutafuta lebo yake. Sio katika muziki anaweka Ziki la Nazi. Si lebo yake, hiyo ni lebo ya vijana. Sheria inasema nini? Ya music copyright. Yeye si kazi yake. Yeye aimbe nyimbo zake. Aache huko. Kuna yeye ana mashabiki zake, kuna mashabiki wale pia. Mashabiki wote ni hao moja, sote ni kitu kimoja. Kwa hivyo sijakwambia kama nitakushtaki, lakini utakapoendelea itakuwa labda kuna sababu fulani fulani unaitafuta. Kwa hivyo mimi ndio Ally B this time. Mimi ndio nachunga nyimbo za Ally B. Hata saizi kuna nyimbo zaidi ya 15 sija release za my brother. Na sitakutajia ziko kwa producer gani. Je, naweza kukupa ruhusa kukwambia imba wewe basi hizo nyimbo, au ukaacha nyimbo zako nikakwambia chukua nyimbo za Ally B zote imba wewe. Lakini hatuendi hivyo kwa sababu wewe ni ndugu yangu, nakuheshimu, nakupenda. Unaelewa bana, hata kuna siku tulikuwa kwa Talento, ukaja ukanihagi. I love you very much my friend. But twende na heshima, unajua sheria inakwenda vipi. Alafu wewe ni msanii mkongwe, unajua sheria za muziki. Vipi unafanya hivi brother? Mbona nikosea heshima yako mzee? Si vizuri. Na kuomba tafadhali mzee, hivi unavyofanya si sawa. Unaelewa? Mimi nitakaa chini na hawa nimewatuma na sasa hivi wataongea na kuongea kwa nataka hawa vijana mwape heshima zao kwa sababu hawa ndio vijana wa Ally B. Please, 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 please. Na kama kuna show Susumila, ikiwa utaweza kuwapatia vijana wangu wapatie, kwa sababu nadhani Ally B ndio alikuwa katika Kilifi County. Ally B is a legend in this one. Na kitu mnajua nyote. Unaona bana, Ally B amekufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Siwezi kusema kama kuna mkono mtu, kama kuna mtu atajua wenyewe. Lakini sisi tunajua ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, amemjalia Mwenyezi Mungu achamchukua mja wake, na nyimbo za ndugu yangu mimi nazihifadhi. Na kuna kipindi nyimbo za Ally B tulizifungia tukasema hatutaki kuzifungia, lakini tukasema acha ziimbwe. Lakini si haki kuimba nyimbo ya Ally B ikiwa hujaomba ruhusa. Lakini unaweza kuomba, ungekuja ukaniambia tu au ukatuma vijana. Hata vijana peke yake ukiwatuma ni sawa. Unaona? Hao vijana pia ukiwatuma bana nataka kuimba nyimbo zangu, basi wangekubali bila hata mimi, kwa sababu hao ndio tumeacha, hao ndio lego ya Ally B. Hawa ndio lego. Hata saa hizi kuanzia leo msanii yoyote nampa ruhusa awafuate hawa. Kama kuna nyimbo amesikia ni nzuri atakuimba ya Ally B, akifuata hawa mimi niko radhi. Lakini mimi ndio everything in this familia, na mimi ndio kila kitu katika familia ya ndugu yangu Ally B, na mimi ndo nachunga nyimbo za Ally B, na mimi ndo mpaka sasa nahifadhi mke wa Ally B, kumwangalia kwa chakula, kwa kila kitu. Kwa hivyo sasa Susumila ndugu yangu, ulikwenda ukaimba, ukaperform nyimbo yako vizuri, ukamaliza, ukaimba nyimbo ya Ally B, ukapata pesa zako. Ulikumbuka mamangu katika nyimbo ya Ally B? Katika hiyo pesa ambayo ulilipwa wewe na ukaimba nyimbo ya Ally B, ulipata kama 100 200 kumletea mamangu, kwa sababu ni yake mamangu huyo. Mamangu mwenyewe anateseka, namlisha mimi mamangu kwa kupitia nyimbo za Ally B. Ally B alikuwa akiimba anapata mapeni, anamletea mamangu, bibi yake, watoto wake. Sasa niambie Susumila ndugu yangu, uliimba nyimbo zako ukaimba nyimbo ya Ally B, haiwe mama haiwe. Naweza kaimba na zile nyimbo zote za ndugu yangu mimi. Na sishindwi kuimba. Lakini ulipoimba ulipata ile mshahara wako kama ni 10,000, ni 15,000, 30,000, sijakataa hizo ni zako. Lakini kipande cha Ally B ambacho ulikiimba, ulitoa 200 300 kumletea pengine Cisco, ukamwambia Cisco mpelekee mama kwa sababu niliimba pale kidogo, nilikuwa sasa kuja kumwomba msamaha. Mimi yangu ni hayo. Pole kama nimekukosea.
Naam, labda kama kabla hujaondoka, kabla niwapishe na Cisco hapa, maybe kuna swali uliza. Unajua jana nilivyopost story, maswali buka yalikuwa mengi sana na watu pia wakawa wanauliza labda pengine kwa hizi media zinaongelea radio station, ma TV zikitaka kucheza muziki wa Ally B, ina maana kwamba paka wameruhusa familia ama hii swali ukiliangazia zaidi?
Katika mambo ya radio hizi si lazima tuombe ruhusa, kwa sababu ni vitu ambavyo tulivitoa ruhusa. Tulitoa open. Wakati ilikuwa Ally B amekufa, tukasema muziki wa Ally B usipigwe. Lakini baadaye tukakaa kama familia tukasema hapana, kwa sababu ni mtu ana mashabiki, ni mtu ana nyimbo ambazo alikuwa akipendwa, ni mtu ambaye alikuwa ana heshima zake. Kwa hivyo tukakaa kama familia tukasema wacha nyimbo zake zipigwe, zisiimbwe, zipigwe. Wenye kuimba ni hawa, lakini si msanii yoyote. Angalia mtu kama Masauti. Masauti Ni mwanafunzi wa Ally B. Masauti ameimba Genya na Ally B. Unaelewa? Masauti anaweza kaimba nyimbo tena, mimi na 100% yule anaweza kaimba nyimbo ya Ali, kwa sababu Masauti amekuwa nyumbani akiishi nyumbani akilala nyumbani hapa poto nyumbani. Masauti pale alipo anajua Masauti kwa kija nyumbani karibu masaa yote. Masauti anakuja na milia Ali B. Sasa yule hata akiimba anaweza kumwambia is alright. Lakini Susumila sijaona.
Okay.
Kwa hivyo nyimbo kupigwa kwa marudio ni sawa, katika matanga sawa, katika mabaa sawa, lakini si msanii ende katika performance yake aimbe afu aseme Mari, hapana. Yeye ana nyimbo zake. Kuna hawa vijana wa competition ambao mtu kuna competition za kuimba hizi nyimbo za muziki, sio? Wale ni sawa, kwa sababu mtu anaweza kaambia wewe una talent gani? Mimi na talent kuimba nyimbo gani unaweza kuimba? Haya, msanii fulani. Wale ni sawa. Kwa sababu ile haja kwa msanii ndio wao wanajifundisha kuingia katika usanii. Lakini wewe ni mkongwe katika ndani ya usanii na unajulikaniwa katika ndani ya usanii, vipi uimbe nyimbo mwenzako na yako na mbona wakati alikuwa ni mzima alikuwa uimbe?
Sawa, na maybe pia swali la mwisho kabla mashambani nipishe na hao wengine pia. Tumeangalia sasa hawa kina Sisco ndio wanashikilia Ziki la Nazi. Na tunatarajia kwamba labda pia washirikiane na wasanii wenzao hapa Mombasa, pia hata nchi ya nje. Maybe mkiweka vikwazo kama hivyo, muone kama labda maybe mnaogopesha watu wengine kushirikiana na hii squad ya Ziki la Nazi kiupande wako.
Hapana. Nadhani katika dunia kila pale sheria hii ya muziki ipo.
Naam.
Na kila pahali ukiimba nyimbo mwenzako nadhani ni kosa. Hata pia kuna wanamuziki wakubwa kubwa. Yaani ni kitu ambacho katika sheria katika dunia ipo. Si kwamba tuanza sisi wala yeye na ndugu yangu marehemu. Unaelewa? Kwa hivyo ina maana Susumila angekuwa marehemu alikuwa hai, alafu Susumila afe. Sivyo? Au Susumila kwa Ally B aimbe nyimbo Susumila kama mbili tatu. Yeye angekuwa yuko sawa, angekubali. Au familia yake angekubali. Nadhani ingekuwa si sawa. Na kama kuna pale nimekosea, nataka watu na producer na nini wanijibu. Je, ni haki Susumila kuimba nyimbo ya Ally B? Ni haja omba ruhusa? Akiomba ruhusa ni sawa. Alikuja kwetu kuomba ruhusa. Alinifuata mimi, alinifuata mtoto wa Ally B. Mtoto wa Ally B kwa Amerika. Alinifuata. Kwa hivyo mimi ndio kila kitu. Kwa hivyo sheria ni makosa ni kwamba hajanifuata na ni kosa, alafu kwa nini atumie jina Ally B Ziki la Nazi na yeye ana lebo yake? Kwa nini? Hiyo.
Sawa, karibu sasa.
Asante bro, asante kabisa, asante kabisa. Bana, kitu ambacho kwamba kinanihuzunisha vibaya sana mimi kama ambassador wa Ziki la Nazi, mimi kama msemaji wa Ziki la Nazi na familia ya Ziki la Nazi. Jana nilitumwa na nikakupa salamu Tizo bana, ni kadha kadha kadha. Watu wengi sana waliona kama labda ile salamu nilijitweka mwenyewe. Na sijacheka mwenyewe, kama umeona sasa hivi tuko na familia na tuko nyumbani kwa familia kwa mwendo zake legend wa Ziki la Nazi. Kitu ambacho kwamba tunaweza kusema kama unatamani show ama ngoma za Ziki la Nazi ama za Ally B, sisi ni vijana wa Ally B ambao kwamba ametubakisha, na sisi ndio wale vijana ambao kwamba tunapambana kabisa kusimamisha ama kuendeleza hii legacy kabisa. Ile riski ambayo kwamba sisi tunaipata, hii riski bana haiendi kwa familia yetu peke yake, inakuja mpaka nyumbani. Ndio maana mpaka muda sasa tunasikia uchungu sana tukisikia ngoma zile ambazo kwamba tutarajia pia tujulikane Ziki la Nazi mwanzilishi ni nani, ni kama huyo Ally B. Sasa msanii mkubwa una hit song zako kama Susumila vile, una hit song zako, tunajua hit song zako mashallah nzuri nyingi sana, sio mbaya, mpa heshima yake kama kawaida. Sasa huwezi niambia utaweza imba nyimbo ya msanii mwingine. Alafu kama ingekuwa kuna ukaribu mzuri sana ama undugu ule wa kufaana sana, ungenitajia kolabo moja Ally B na Susumila yote Tizo, ungesikia raha sana. Hakujawahi, haijaitokezea, labda kampeni basi tu, lakini sio kolabo ya muziki. Kwa hivyo bana, kitu ambacho kwamba kimehuzunisha zaidi sisi hapa kama Ziki la Nazi ni riski tuitafuta tulete nyumbani, afu mwingine amechukua. Je, ile percentage kama vile alivyozungumza mzee Modi, mtu wetu mzima, ile riski aliyoipata, je, kuna kitu kilibaki kilifika nyumbani?
Naam.
Sababu sisi ile tukipata kitu kazi kama ile riski lazima ifike nyumbani, tupate radhi za mama. Na kama vile ulivyoambiwa, sisi ni vijana ambao kwamba familia imekubali, familia yote kwa mikono yote miwili imekubali sisi tuendeleze hii legacy ya Ziki la Nazi, na tumeipenda na tuna talanta na tunaweza, tunajua tunaweza. Na kama unavyoona alhamdulillah, kama unavyoona Tizo, tunafanya kazi, tunaonana katika kila tamasha, tunajaribu kujifungua, lakini sasa nashangaa tunafungua mbawa kidogo, watu wanaanza kuchukua zile mbawa zetu wanazitumia. Ni usitumie nguvu ya mwenzako, tumia nguvu yako. Sawa, mimi kitu naweza sema msanii mkongwe Susumila hapo kidogo umekosea.
Na kama labda tukoko sisi vijana wa Ziki la Nazi tumekosea kusema ukweli ama kusimamia haki ya ukweli yetu na familia, basi tunaomba samahani kwa mafans wetu. Lakini support kama ulivyosema, support ya wasanii, ingekuwa support inapatikana, Ally B ana mwaka amekufa, sio mzee? Ana mwaka sasa hivi. Hakujatokezea hata msanii mmoja Mombasa akasema vijana, nimeona mmefanya kazi, hebu nashika kiusawa zaidi, yafai hivyo. Kwa hivyo kama support Mungu ndo amejalia, ndo atajalia bro. Na hakuna utenganishi na wasanii wa Mombasa kwa sababu ya hichi kitu. Hichi kitu hata wewe mwenyewe kama ni mtu una elimu na umesoma na unajua sanaa, sheria na kanuni ya sanaa, utajua kweli sisi tumesimamia haki na tunasema kitu cha ukweli. Sawa mzee. So uwezi eka yani utengano hichi kitu hakiwezi utengano kwetu na wasanii wengine. Shona, wasanii, kuna wasanii wanajua haki, wanajua tunasema haki. Kwa hivyo mimi yangu ya kuzungumza ni hayo, na imetuma sana. Imetuma sana. Imetuma sana kabisa. Mimi sina mengi ya kuzungumza, japokuwa naomba tu kitu kimoja, heshima na taadhima ya mwanzilishi wa Ziki la Nazi, Coastal Legend Ally B. Sawa? Iwekwe tafadhali. Umetamani ngoma Ziki la Nazi, sababu Ziki la Nazi ni mziki wetu ambao kwamba wa kipwani, sio? Umetamani. Tuko sisi vijana Ziki la Nazi Ambassadors, tumeshikilia jarifa na tuko na ngoma zetu, alhamdulillah. Tumetoa moja 00 kama unaiona inafanya vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunapata kazi pale na pale, riski tunapata kidogo, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Hata governor pia ametuahidi mambo mengi sana katika hiyo ngoma. Tunataka pia tufurahi, tusibaki kuwekeana nyongo nyongo. Kwa hivyo ni msanii mkongwe sana, tunampa heshima, lakini inafaa afikirie kabla hajafanya. Naweza sema kitu kama hicho.
Sawa.
Asante sana, mimi nasema.
Kidogo njoo songa hapa na tupe unafika.
Hapa ni kijana wenu Hassan Anche. Mimi nitakachokisema kama familia wa Ziki la Nazi Ambassador, nitakachokisema yote yaliyopitika, ajikusanye, aombe msamaha familia ya Ziki la Nazi la kwanza, na aombe msamaha ambassador Ziki la Nazi, awaombe msamaha. Aombe msamaha watu wangapi? Watu wawili. Hicho tu. Alafu tutamfikiria. Na yoyote mwenye kuitaja Ziki la Nazi pasi na kutujulisha sisi wenyewe, akome, akome, akome kabisa, kwa sababu sisi tuna uchungu na Ziki la Nazi, tumetoka nao mbali mpaka sasa tunaishikilia wenyewe na tunasonga nayo. Kwa hivyo mtu akujitoa huko, oh, akiimba nyimbo yake kidogo Ziki la Nazi, Ziki la Nazi, jiangalie. Susumila, uje uombe msamaha kwa familia na utuombe msamaha sisi kama vijana wake. Yangu ni hayo.
Sawa, sasa maswali. Uliza.
Mimi nikiwa kama mfuatiliaji mzuri wa mziki, nimewahi kupata stories kadhaa ama nimewahi kupata comments kadhaa kutoka producers, especially producer Arms, producer Shirko na Toti. Wamewahi kusema ya kwamba neno ama style ya Ziki la Nazi ilikuwa ni style, ni jina ambalo walikuwa Ally B alikuwa amekuja nalo akitaka ya kwamba liwe kama identity ama label ya mziki wote wa Mombasa ama wa pwani, kama vile venye watu wanasema wanaita mziki wa Tanzania BongoFleva. So kwa mfano kama ulivyosema kwamba ni marufuku mtu yote kutumia Ziki la Nazi ama kutaja Ziki la Nazi bila ruhusa yenu. Je, hii inamaanisha kwamba hata huo mziki vile wasanii ambao wamejaribu kuita mziki wa pwani kama Ziki la Nazi wanafaa wasite kuita Ziki la Nazi?
Swali zuri sana ulivyouliza. Hata marehemu mwenyewe alipokuwa Susumila sana alikuwa anataja Ziki la Nazi, anataja Ziki la Nazi kwa sababu pale ilikuwa kuna Ally B kama Ally B na kuna Ziki la Nazi ndo logo. Sasa hii Ziki la Nazi imegeuka, imekuwa crew. Nataka mnielewe. Ziki la Nazi Ambassador. Na pale ndugu yetu alivyoweka ile post hakuandika Susumila Ziki la Nazi, ameandika Ziki la Nazi. Nataka tuelewane. Facebook ukienda ukiona hiyo post ameandika Ziki la Nazi, angeweka Susumila by Ziki la Nazi tungeelewa, lakini ameandika Ziki la Nazi. Ziki la Nazi ni nani? Wakati huo mbona Ali alikuwa hasemi kitu, alikuwa anawaacha kwa sababu ni kuko ndo muziki unaku. Sasa hii kuna Ziki la Nazi Ambassador. Umeelewa?
Sasa hii Ziki la Nazi ambassador uwajulishe tu unachokiomba.
Mimi bado sijamuelewa. Bado sijamuelewa. Okay, pole, mimi bado sijakuelewa. Chenye najaribu kumaanisha kwa sababu Ali alikuwa akisema Ziki la Nazi kama mziki wa pwani, sawa? Then nyinyi mnasema Ziki la Nazi kama nyinyi, na mnasema kwamba sio sawa watu wakiita mziki Ziki la Nazi. So as in, nataka kutoka kauli hii nataka itoke kwenu. Je, saa hizi ni marufuku watu kuita mziki wa pwani Ziki la Nazi, ibaki tu group liwe iwe inaitwa Ziki la Nazi peke yake, ama unajaribu kumaanisha nini?
Ni hivi, kama mimi mdogo wa marehemu Ally B nitaongea kitu kimoja.
Unaona kuongezea. Njoo kidogo.
Ziki la Nazi ni lebo ambayo Ally B aliweka kama Ziki la Nazi kama pwani. Unaelewa? Ambao msanii yote anaweza kusema Ziki la Nazi. Lakini kuna kitu kijana ameongea lakini umesema hujaelewa au watu hawajaelewa. Unaona Susumila ameandika Ziki la Nazi. Sawa? Kwa hivyo ni yeye. Sijui kama mnaelewa, kwa sababu mimi nikijua mimi na kupitia kulingana na kauli ya brother Minengo yuko kiniambia Ziki la Nazi, my brother, Ziki la Nazi ni elimu yangu. Unaelewa? Mimi ni mpwani. Unaelewa? Kwa hivyo na wengine pia ni wapwani watajiita Ziki la Nazi kupitia wapi? Sijui kama naelewa. Kwa hivyo ajiandike yeye na Ziki la Nazi. Sasa huyu kijana amesema Ziki la Nazi, hakujiandika Susumila. Kwa hivyo amejichukulia kama yeye. Ally B alikuwa kita Ally B Ziki la Nazi. Sijui kama tuelewana hapo lakini. Sijui kama tuko sawa.
Napata point.
Ally B, alafu mbele kuna nini? Ziki la Nazi. Sasa yeye amejiita Ziki la Nazi, ameunda yeye ile, yani ni yake yeye, hawa hawamo. Si lazima wataje hawa. Sijui kama tumeelewana. Unaelewa bwana? Ziki la Nazi Susumila. Kwa sababu yeye pia alishakuwa na Ally B. Tunaelewa bwana? Hatujakataa wala hatujasema tu kwamba mpwani msanii yote asiseme Ziki la Nazi. Ataimba sema Ziki la Nazi pale anainua mziki wa pwani ni sawa. Lakini wanaibeba kama yake yeye. Yani hata hawa, yani sijui nikueleze vipi mpaka ni sijui uni understand ya. Unaelewa? Kwa sababu yule Susumila ameibeba kama yeye. Unaelewa? Lakini Ally B alikuwa akiandika pale. Hata nadhani katika mabango ulikuwa mkiona pale Ally B Ziki la Nazi.
Alright. Sawa. Bana, ndo hivyo tayari wameshazungumza hapa, umeweza kuwasikiliza mwanzo mwisho kabisa, na kadri ambavyo tulikuwa tunaendelea kuwasikiliza hapa, nilikuwa na conversation na Susumila, na sawa, sitaenda sana deep kuhusiana na kile ambacho amezungumza hapa lakini acha kidogo nikutajie tu uweze kuelewa ni response gani amesema hapa Susumila. Susumila anasema kwamba yeye hataki kuzungumzia sana hii story kwa sababu alichokuwa anafanya pale kuperform ile ngoma ilikuwa ni kama kufanya tribute, na quote neno lake hapa, nilifanya kama tribute na kumuenzi, so mengine wao wafanye kile wanaona wanataka kufanya. Huyo ni Susumila. Na it's the truth, ni kipande cha kadzo, not a full song. So alikuwa anafanya kama kumuenzi pale, ameandika Susumila hapa. So siwezi kudisplay, this is ni chats private kabisa. Yes, and if remembering him through doing a mashup of one of his popular song is wrong, then too bad. Huyo ni Susumila ameongea hicho na kunijibu hapa, kwa sababu ulikuwa tunaendelea kusikiliza audio hapa, interview ya Tizo leo pamoja na Machampali wakiwa pale na familia ya Ally B, lakini pia nikawa nazungumza naye hapa Susumila kwenye chat. So yes, I ameweza kujibu hicho kitu hapo. So ye amefanya kama njia ya kumwenzi, haja perform full song, alikuwa tu ana perform kile kipande pale. Haya bana, so ndio hivyo bana, sijui una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii story nzima hapa, nitupie comment kwako hapo chini hivyo, unaambia 1 2 3. Anyways, haina vanga.